Waje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna moja hapa ya picha, picha hii inamuonyesha NANDY akiwa kwenye mapozi hatarishi na ALIKIBA, jambo ambalo limepelekea mashabiki kuja kutia maoni yao, akiwemo dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Lakini hapa kuna mdau naye ameposti picha hii ambayo alikuja akaanzisha mada hapa akisema kwamba ingekuwa ni wewe boyfriend or girlfriend wako anapiga picha kama hii na mtu mwingine, ukiombwa kibali utatoa? Sema ukweli bila kupepesa macho. Je, ingelikuwa ni wewe boyfriend wako au girlfriend wako anapiga picha kama hii na mtu mwingine, ukiombwa kibali utatoa? Sema ukweli bila kupepesa macho. Jambo ambalo Mange Kimambi naye ameamua tie maoni yake akisema kwamba najua ni wimbo tu mpya unakuja na ninahisi ni mzuri kabla hata sijausikiliza. Yeye alitoa maoni yake tu hivyo akisema kwamba anafahamu ni nyimbo nzuri sana, ni nyimbo mpya kutoka kwa ALIKIBA pamoja na NANDY, hata kama hajaisikiliza lakini anaamini kwamba ni nzuri. Kwa hiyo yeye angelikuwa ni yeye angetoa kibali nafikiria. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba akaja akatia maoni yake akisema kwamba hakuna shida hata moja hapo. Wako kazini jamani, mimi ningetoa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inategemea ruhusa hiyo anaiomba tukiwa wapi. Inategemea hiyo ruhusa anaiomba tukiwa wapi. Kuna mazingira siwezi kutoa hiyo ruhusa, ila pia yapo mazingira ambayo nitalazimika kutoa hiyo ruhusa. Kuna mazingira ambayo boyfriend wako au girlfriend wako anakuja kukuomba ruhusa. Kuna mazingira mdau huyu anadai ya kwamba anaweza kutoa ruhusa hiyo, au kuna mazingira mengine hawezi kutoa kabisa ruhusa hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema linani limejaa utamu, limependeza kweli kweli, mimi nisingetoa ruhusa kwake yeye sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mke wa mtu ni sumu, mme wa mtu je? Lakini kazi yani kazi ya usanii ni balaa kweli kweli. Lakini nenga na wewe una moyo, nenga na wewe una moyo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi kama unapiga picha kama hii na mpenzi wangu alafu unatia hata milioni 1 na kubali hiyo, haina shida kabisa. Mbona? Akaweka emoji za kucheka, ila bure kitanuka. Naambiwa kwamba yeye kama unaenda kupiga picha na mpenzi wake afu unatia milioni 1, mbona ni jambo jepesi sana kwake. Lakini kama hamna kitu chochote, hamna kishika uchumba, mbona kitanuka, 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 kitanuka. Lakini huyu hapa akaja akasema du, wewe inaonekana unamuuza mke wako. Wewe inavyoonekana unamuuza mke wako. Kwa kweli ni picha hatarishi, inapaswa uwe na moyo. Mke wa mtu sumu. Lakini hiyo show saa ngapi jamani? Mtonyo upo unaruhusu jamani, picha tu unataka kukuza mambo ila wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kodi na maokoto weekend hii isikuumize, njoo DM. Huyu alikuwa anafanya tangazo nadhani na kubeti, lakini kwani Idrisa hajaiona hii au? Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema aje atujali, aje atujibu Nenga hapa huu mfano. Je, alitoa ruhusa au NANDY amelazimisha? Nenga njoo tujibu kwenye hili. Kwa kweli unajua ni jambo gumu sana, sio jambo jepesi hili. Yaani ni jambo ambalo linafikirisha kwanza, linafikirisha. Ndio maana unaambiwa usanii ni kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mmeendana na kingi wetu hapo BILLNASS, inabidi azibe macho tu alafu akomenti. Mmeendana sana na BILLNASS, mmeendana sana na King. Lakini kama unatamani Kiba na NANDY wawe couple, like hapa wo. Kama unatamani ALIKIBA pamoja na NANDY wawe couple, Komenti hapo. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba usanii kazi, mimi ningekuwa nenga hapa tayari Kiba angekuwa kashaenda kunichukulia Alabi polisi. Ndio maana nakwambia ni kazi ngumu sana kwenye haya mambo. Mdau huyu hapa anatoa maoni yake akasema laiti angekuwa ni yeye basi Alikiba angekuwa ashaenda polisi kumchukulia Alabi. Kwa hiyo sasa hivi angekuwa anatafutwa kwa sababu ya kitu ambacho ameweza kukifanya. Tia maoni yako hapo. Je, ungelikuwa ni wewe, boyfriend wako au girlfriend wako anapiga picha kama hizi, ungetoa ruhusa? Toa maoni yako ya moyoni kabisa, usipepese macho.